Bwana asifiwe. Mimi naitwa Eunice Ndinda kutoka Kenya.
Amen.
Nilikuja hapa nikiwa na matatizo mingi sana. Wakati nimeingia hapa nilikuwa mbali sana. Nilikuwa na mauchungu na nilikuwa nishindwe niende wapi. Lakini Mungu ametenda wema. Wakati mimi niliona hii chana yako ya hii kanisa, nikaanza kuambia hapo tu Mungu ndiye aliniambia hapo ndio tutafaitika. Juu tumekanyaga makanisa mingi tukiwa tunaomba na chumvi, mafuta, kendo. Mimi nikaambia Mungu nimekataa, kama kanisa ni hiyo sitarudi kuenda. Niliingia hapa hii pande moja hii kutoka saiti ilikuwa imekanda. Lakini tangu niliingia hapa mwezi wa 5
Ulikuwa umepooza upande moja?
saiti moja hivi, alafu macho ilikuwa imeenda mbali sana.
Oh.
Sasa nikaambia watoto lazima niende Tanzania nikaone mchungaji. Sasa kutoka hapo hiyo mguu ilikuwa imeisha pande moja, na kutoka hiyo tariki 15 mwezi wa 5 kutoka tu kwenda Kenya nilianza kukanduka na kusikia kutapika nyoka.
Ndio. Ndio. Ukasikia kufunguka na kutapika nyoka.
Nikiwa nilisikia kutapika nyoka hapa, nyoka nyeupe iko na urefu mrefu sana.
Ndio. Wakati tukiwa kwenye ibada.
Wakati ulikuwa naendelea na kuomba sikesa kutapika.
Ndio.
Nikafika Kenya, kasikia hiyo kitu.
Ndio.
Kutoka hiyo Monday, sijui ilikuwa tariki 16, kitu kama saa 6, niliona kitu ilitoka kwa mwili wangu kama mawingu mrefu tu hivi, kama nyoka na kichwa ni ya nyoka. Ikaniambia nimeenda. Toka nimeenda.
Inakuage na kuambia nimeenda.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu amekutendea hilo ukafunguka.
Mungu amenitendea hiyo. Wakati huo tu, hiyo wiki yote kutoka tariki 30 nilianza kuona matendo ikitendeka kwangu, na nikaanza kuona mkono wa Bwana ukinienea kwa boma yangu.
Sawa. Amina.
Nikatoka kwenda ushakuko nyumbani Isafu.
Ndio.
Nyumba ilikuwa ikikongwa, ikikongwa nikiitwa, vitu zinatembea juu ya ceiling. Hizo zilienda.
Hizo zilienda.
Zilienda.
Amen.
Ulikuwa kilala ndani huko reserve.
Vitu zinatembea juu, zinatembea na dirisha inakongwa na ninaitwa jina yangu vizuri, na hiyo sio kuota, hiyo sio ndoto.
Alafu nasikia vinatembea vinaita. Sio ndoto.
Sio ndoto, hapana.
Unasikia kabisa mtu anaita.
Hiyo hakuna kuota hapo. Nilikuwa nikisikia kuanzia saa 6 mpaka saa 9 naendelea na maombi, lakini hata nikimaliza maombi bado sinakonga dirisha, na wanakongea dirisha sehemu nalala, unasikia ni kama mtu wananiita jina langu.
Wanaitana jina lako. Na wewe unaitika.
Hapana, nawarudishia, nakataa, nakemea kwa jina la Yesu.
Unatulia tu. Kwa hiyo kutoka hapo ulipotoka Tanzania, ulipofunguliwa hii hali ya mguu na ukaenda reserve, hiyo hali imepotea.
Hiyo imeenda.
Haya, Mungu ni mkuu, hiyo imeenda.
Amen.
Ulikuwa ukikalia kiti ya sofa set, unasikia kiti inainuliwa. Ukienda kwa kitanda, unasikia kitanda inainuliwa. Ukikaa kwa nyumba unakulwa na kilopoto ngapi mbili, lakini sio kilopoto za kawaida. Ukipanda kwa kitanda, lakini ukioni, haukioni.
Unang'atwa na viroboto. Ukioni, lakini unaona umezingirwa.
Unaona unakulwa lakini hakuna kitu juu taa zinawaka. Alafu ukiingia kwa gari, ukiendesha gari unakulwa na hizo vitu mpaka sinakuma, unasikia unaumwa mpaka unakemea. Ukikemea kabisa kabisa, ukienda kukemea ndio sinaenda. Tangu siku hiyo silienda.
Zilienda.
Silienda.
Amen. Glory to God.
Mungu ni wa ajabu sana. Ndio.
Kuko na jambo lingine ile amana sikukuwa nikielewa. Umbwa ilikuwa ikikunya sehemu na sehemu na sehemu na sehemu, laini 5.
Mbwa anakuja hapa kwa boma yako.
Umbwa anatoa kinyesi kama vile hapa imekorokewa. Mfanyikazi akaniambia, Madhi, nikipakia hizi kinyesi ya umbwa na kanda mkono. Sasa sikutaka kumwambia kindani, kamwambia
Hebu ngoja. Mbwa huyo ulikuwa umefuga mbwa.
hapana, kwangu hakuna umbwa, nilikataa umbwa na paka.
Sasa huyo alikuwa anatoka wapi?
Sijui sikuwa natoka.
Wewe unachoona unaona kinyesi ambaye amejisaidia.
Lakini hawezi kunya kwa mchanga, anakuja kukunya kwa compound. Lakini anahesabu. Akisipoenda kwa gate, anakuja kwa gate ndoko, ama kwa mlango wa watoto, ama kwa mlango yangu, kwa ule mwingine, kwa ile ingine. Laini ngapi? Laini 5, yote ilikuwa ni laini 7. Sasa sikukuwa ninaelewa. Mimi nitaamka saa 11. Hiyo masaa ndio huwa ninaamka. Sasa kitu ya ajabu, hiyo saa 11 ya asubuhi nikiamka hiyo masaa nasikia kwenda kwa choo.
Sawa.
Nikianza kwenda kwa choo, kinyesi inajitoa peke yake. Sasa nikienda kwa choo, ile suruali natupa kwa choo.
Kwa hiyo kabla hujafika toilet tayari wewe umejisaidia.
Kabisa.
Mimi sikukuwa ninaelewa. Sasa tangu nitoke hapo hiyo kitu ilienda.
Amen. Amen.
Umesikia hiyo?
Have you heard that?
Yaani mbwa amekuja kama ishara. Kwa hiyo alikuwa anakuja kila siku baada ya.
Hapana, anakuja siku ya Alhamisi kila wiki ama kwa mwezi anakuja mara tatu. Vile nilikaa nyumbani nikaanza kuhesabu.
Shetani anatafutaga aibu. Awaye yote leo aliye na shida kama wanavyoshuhudia ya kwako nayo inaondoka. Kwa hiyo Mungu akakusaidia hiyo kitu ikaondoka.
Imeenda hiyo tangu siku hiyo mpaka saa hii, tangu nitoke hapa tariki 14 na tariki 15 kwenda Kenya mpaka saa hiyo hali ilienda. Hizo vitu zote nimesema zimesaondoka.
Zimeshaondoka kwa jina la
Zimesaondoka.
Amen.
Yesu. Oh.
Amen.
Tena kutoka hapo mimi nikaendelea tu na maombi. Mimi huwa napatilia vile mnaongea kwa kanisa, napatilia usiku. Ninaona Bwana akiendelea tu na kuenenea kwa boma yangu. Juu hii kichwa hii nywele ilikuwa imekatwa imefika hapa na hapa na hapa. Nikienda saluni naulizwa, kwani unafanya nini? Nakataa kuambia tu. Lakini tangu nilitoka hapa hiyo wakati nywele imeongezeka mpaka imefika hapa.
Amen.
Nani anakufanyia haya mambo yote mama?
Si ni Mungu.
Si ndio huyu Yesu Kristo?
Si Mungu tu ndiye amenisaidia. Sisi wote tunalianga hii mkuu peke yake. Sisi wote watoto paka mimi, watoto tunalia mkuu hii.
Inafanyaje? Sawa. Mguu wa kushoto.
Mkuu hii tu peke yake hii. Sasa hii ilikuja mwezi wa 4, tariki 4, hii mkuu haikuwa inaniuma. Sasa kutoka hapo vile watoto walikuwa wanalia mkuu, wanalia mkuu inafura hivi, hawezi vaa viatu, hata kazi inakuwa ni ngumu. Tangu tulitoka hapa na ule mtoto wangu Jesinda na wengine walikuwa huko, kwa saa hii mkuu imewacha kupimba, inakuacha imefunguka wote.
Imekaa vizuri yote.
Suruali zangu zote mpaka za watoto zangu zilikuwa zikikatwa simu 4, inakatwa vizuri na wembe. Sasa wakati mimi nilitoka kwa suruali zangu zote nilitupa, nikanunua zingine, sijakatwa.
Amen. Also, as for that.
Wewe mama unamshukuru Mungu sasa.
Shukuru Mungu juu singeweza kutoka hapa mpaka pale kwa ile mlango bila kuanguka chini.
Oh.
Mguu inakuwa kiwete, yani mguu inakanda inakuwa kijiti. Tangu siku hiyo sijaanguka mpaka dakika hii.
Na umeng'aa sasa, umependeza.
Amen.